Karibu katika dondoo za michezo kutoka katika chaneli yako hii pendwa, habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari zetu, basi na kuomba subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku tunakuupdate wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo tunakupa hapa ama hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo kila siku na kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na habari zetu. Basi fanya kitu kimoja tu, una subscribe na utakuwa umejisajili moja kwa moja katika channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi na utahabarika na kuburudika na habari moto moto za kimichezo. Hivyo na kusihi tu endelea kutufuatilia kila siku kwa kusubscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. E bwana, kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga African kuna jambo limezuka hivi karibuni, habari ambayo inatembea sana kwa sasa, na habari hiyo ni official kabisa kutoka ndani ya viunga vya Dar es Salaam Yanga African, na hii habari inamhusu Pacome Zouzoua, kiungo fundi huyu mwa Ivory Coast ambaye alitua katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African akitokea ASEC Mimosas huko nchini Ivory Coast, ambaye amekuwa ni icon katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Kiungo mshambuliaji kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa kutoka hapo katika viunga vya Dar es Salaam Yanga African, inasemekana kwamba Pacome pamoja na uongozi wa Dar es Salaam Yanga African mambo si shwari ama hali si shwari juu ya mambo ya malipo na mkataba wa Pacome Zouzoua unakwenda ukingoni, hivyo amegoma kuongeza mkataba mpya akidai maslahi yaongezwe ama yaboreshwe, ndipo atakapo saini mkataba mpya, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo katika ya Dar es Salaam Yanga African. Inasemekana kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua inaelezwa amegoma kuongeza mkataba akitaka maboresho ya mshahara hadi milioni 35 kwa mwezi. Kwa hivi sasa analipwa milioni 20, hivyo anataka 15 nyingine ziweze kuongezwa katika mshahara wake wa mwisho wa mwezi ili aendelee kusalia katika viunga hivyo vya Dar es Salaam Yanga African. Lakini tetesi zinaeleza Simba wananyatia kwa ukaribu sana saini ya Pacome ama huduma ya Pacome Zouzoua, na wanasema wanataka kutimiza ndoto maana alikuwa ni mchezaji wao. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya Dar es Salaam Yanga African juu ya kiungo wao mshambuliaji Pacome Zouzoua kugoma kuongeza mkataba mpya katika klabu hiyo, na huku akitaka mshahara wake uongezwe kutoka katika milioni 21 mpaka milioni 35 ili aendelee kusalia katika viunga hivyo vya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo Pacome Zouzoua tu aweze mkataba wake aweze kumalizika na aweze kuondoka katika viunga hivyo vya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo Yanga wapo katika harakati kuhakikisha kwamba wanamuongezea Pacome Zouzoua fedha hiyo, na kama ikishindikana basi huenda akatimka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, huku Simba wakaonekana kuiwinda saini yake kwa chini chini kwa siri kubwa, wakisha kwamba wanainasa saini hiyo kuelekea dirisha dogo la usajili. Miongoni mwa wachezaji watatu ambao mikataba yao inamalizika katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African ni pamoja na Pacome Zouzoua, Yao Kouassi pamoja na Khalid Aucho.
Hao ndio wachezaji ambao mikataba yao in klabu ya Dar es Salaam Young African, huku Khalid Aucho akionyesha nia ya kuondoka katika klabu hiyo, lakini bado hajaweka wazi kama ataondoka ama la. Basi kama hujasubscribe, basi nakuomba gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Kigusa hicho kialama cha kengele utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi.